Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii ni mwaleteni utengenezaji wa kutengeneza achari kavu za maembe ama kwa jina lingine ubuyu wa maembe. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Moja kwa moja tutaanza kukata maembe yetu. Hakikisha maembe yako yasiyo mabichi sana. Nitatumia takribani maembe 5. Utatoa maganda na kisha utakata slice nyembamba kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kukata maembe yako kwa slice nyembamba, kisha utakata maembe yako kwa slice ndogo ndogo kama design ya chipsi. Na maembe yangu ya achari yako tayari, na sasa tutatengeneza achari zetu kavu. Utachukua sinia pana ama tray kama hii ambayo inaweza kuingia achari zote, na utatandaza achari zako ili zipate kukauka vizuri katika jua. Ukishamaliza kutandaza maembe yako, kisha utaweka iliki kijiko nusu kidogo, chumvi kijiko kimoja kidogo, masala ya unga nitaweka kijiko kimoja kidogo, ila sio lazima ikiwa hupendi, na kisha nitaweka rangi ya chakula kijiko kimoja chakula, sukari takribani robo tatu ya kikombe, na mwisho kabisa nitaweka unga wa ubuyu kikombe kimoja, na nitachanganya kila kitu vizuri. Ikiwa maembe yako yatakuwa makali, unaweza kuongeza sukari huku ukichanganya mpaka maembe yako yachanganyike vizuri. Maembe yangu hayakuwa makali, nimetumia takribani robo tatu ya kikombe. Mwisho kabisa nimeongeza kijiko kimoja chakula cha rangi, maana ile rangi ya kwanza haikuwa na rangi nzuri. Takribani nimeweka vijiko 2 vya rangi, na utaendelea kuchanganya achari zako vizuri. Ukishamaliza kuchanganya maembe yako vizuri, kisha utaweka katika jua yakauke takribani siku 2 ama siku 3. Imenichukua takribani siku 2 kwa achari kukauka kama hivi, na achari zako ziko tayari. Na achari zangu kavu ama ubuyu wangu wa maembe uko tayari kama unavyoona katika video. Yani achari hizi ni tamu, ni tamu sana ajabu, na enjoy achari zako kavu. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.